Habari, karibu jikoni kwa Mama Swaumu. Kama ni mgeni hapa, karibu sana. Na kama ni mwenyeji, inamaanisha umesha subscribe na huwa unapata video zangu. Asante sana kuendelea kuwa hapa na karibu tena. Leo tuandae au tutengeneze kisinia cha vitafunwa vitamu sana na kwa gharama nafuu sana. Karibu tuwe wote mwanzo mpaka mwisho. Kwa kuanza, nimeanza na kuloweka hamira ambayo nitaitumia kwenye vitu vya kuhumuka. Na huwa napenda kuloweka hamira kwa sababu unaona ukiloweka inaumua faster, lakini sio lazima. Na pia nimeanza kupika maandazi. Nimeweka unga wa ngano, nikatia sukari, nikaweka na iriki, nikaweka na maziwa ya unga. Vipimo nitaweka kwenye description box. Unaweza ukatumia nazi. Mimi nimetumia hivyo tu, nimechanganya na baadaye nikaweka mafuta ya kupikia. Unaweza kutumia siagi. Nimechanganya mafuta na ngano na baadaye nimekuja kuweka hamira ambayo niliiloweka, alafu nikaiweka pembeni iumuke kama dakika 5 hivi. Nimechanganya hapo hamira na kisha nikakanda kwa kutumia maji ya uvuguvugu. Unaweza ukatumia maji baridi kutegemea na ulipo. Mimi nimekandia maji ya uvuguvugu, alafu nimekanda ngano mpaka ikawa kama hivi, sio ngumu sio laini, ni ngano ya maandazi. Kisha hapo nikaiacha iumuke au iwe mara mbili ya ilivyokuwa kama hivi, na baadaye nikaja kukata matonge kwa ajili ya kukata maandazi. Unaweza ukakata shepu yoyote unayotaka. Unaweza ukakata maandazi ya duara, maandazi ya pembe tatu, shepu ya donut. Lakini mimi nimekata pembe tatu kama maandazi mengi tuliyoyazoea. Na baadaye nikaenda kuchoma maandazi yangu kwenye mafuta yaliyopata moto vizuri. Nimechoma hapo kama hivi. Yalipoiva upande mmoja, basi nikageuza upande mwingine, na yalipopata rangi na ambayo nimeitaka nikayatoa kwenye mafuta kama hivi. Baadaye nikaja kupika kalimati. Unga ngano nikatia sukari kiasi, baadaye nikatia chumvi kidogo, na kwenye maandazi pia nilitia chumvi, katia maziwa pia, katia na iriki, vitu kama nilivyotia kwenye maandazi. Lakini haya ni maandazi ya maji, yani kalimati. Nimechanganya na kisha nikaweka hamira ambayo nimeloweka, na nimesema kuloweka hamira sio lazima, mimi huwa napendelea kufanya hivyo. Baadaye nikaweka maji kidogo kidogo, kwa sababu ngano ya kalimati inatakiwa iwe kama hivi. Hapa ipo tayari, na kisha nitaiacha na yenyewe iumuke iwe mara mbili ya hivi. Hapa ilikuwa imeshaumuka na itoa hewa, na sasa nipo tayari kwenda kuchoma kalimati. Nimechota kwa kutumia kijiko. Unaweza ukachota ukaweka kwenye mfuko, ukaweka kwenye chupa au ukaweka kwenye mkono upate viduara vizuri. Mimi nilikuwa nataka tu shape za kawaida kama hizi za kalimati. Nimechota na kijiko, nimeweka hapo, na zilivyopata rangi upande mmoja nikageuza upande mwingine, na zote zilivyopata rangi ambayo nimeipenda basi nilitoa kwenye mafuta. Na sasa tukapike mikate ya scones. Unga wa ngano nimeweka maziwa ya unga kijiko kimoja, maziwa nilitia kwenye almost kila kitu. Kasoro bagia nilitia chumvi kidogo, natia sukari kidogo, kisha nikachanganya. Halafu nikaweka yai moja kwa ajili ya kuongeza ladha zaidi na kuumua vizuri mikate yangu ya scones. Baadaye nikaweka amira niliyoweka, nikachanganya na kisha nikakanda ngano ambayo ni laini.
Baadaye nikaiacha ngano iumuke au iwe mara mbili ya hivi ilivyokuwa. Na ilipoumuka nikaja kutoa hewa na kukata vimkate vidogo vidogo au vitonge vidogo vidogo vya skonzi vya round. Na kisha nikavipanga kwenye sufuria. Video zote za jinsi ya kupika hivi vitafunwa zipo kwenye description box. Nimeweka hapo, baadaye nimeenda kuoka kwenye oven moto wa 180 dakika 40 chini na juu. Mkate wangu ulikuwa upo tayari kama hivi, na sasa twende tukaandae kachori. Nimeanza kwa kumenya viazi. Baadaye nikaweka chumvi kwenye viazi pamoja na kukamulia limao. Pia nimeweka kitunguu swaumu. Nimeenda kuvichemsha viazi mpaka vimeiva laini kama hivi, na baadaye nikaviponda ponda, kisha nikatengeneza shepu ya duara ya kachori. Baadaye shepu za duara nimekuja kutumbukiza kwenye ngano ambayo nimeiweka manjano, kisha nikavuruga, nikaenda kuchoma kwenye mafuta yaliyopata moto vizuri kama hivi. Unaweza ukaweka rangi yoyote kwenye kachori zako au viazi vya kachori. Mimi huwa napendelea sana rangi hii ya njano. Nimeweka vyote na vilipopata kuiva upande mmoja nikageuza upande wa pili. Na saizi ya viduara vya viazi unaweza ukaweka kulingana na mahitaji yako, unataka viazi viwe au kachori ziwe na ukubwa gani. Kachori zangu zilivyokuwa tayari nikazitoa kwenye mafuta, na sasa twende tukaandae bagia. Huo ni unga wa dengu, nimetia chumvi kiasi, manjano kidogo kwa ajili ya kukoleza ile rangi ya njano ya dengu. Nimechanganya, kisha nimeanza kuweka maji kidogo kidogo, nipate dengu ambayo ni levo. Hapa tunafanya kama tulivyofanya karimati, lakini hii inakuwa nyepesi zaidi, sio nzito sana kama karimati. Baada ya kuweka maji, sasa hivi naweka viungo, vitunguu, majani ya giligilani, nimechanganya hapo. Unaweza kuongeza viungo vingine unavyovipenda, hicho kitunguu swaumu, na kisha naweka baking soda, lakini unaweza ukaweka baking powder au hamira. Nimeweka baking soda hapo robo kijiko cha chakula. Nimechanganya na sasa nipo tayari kwenda kuchoma. Yaani ni hapa hapa nimeweka baking soda na hapa hapa naenda kuchoma kwenye mafuta yaliyopata moto vizuri. Nachota bagia zangu kwa kutumia kijiko. Unaweza ukatumia mkono au namna yoyote itakayokurahisishia. Baada ya kuweka, nageuza upande wa pili, na pia baada ya upande wa pili kupata moto na kuiva, basi nitatoa bagia zangu kwenye mafuta. Bagia hazikai sana jikoni. Na bagia zangu zipo tayari. Jinsi ya kutengeneza bagia na viungo na vitafunwa vingine, linki ipo kwenye description box. Sasa tupike sambusa za nyama, hiyo nyama ya kusaga. Nimeiweka jikoni, nimeipika mpaka imeiva. Baadaye nimeweka chumvi kwa ajili ya kuongeza ladha zaidi na kufanya sambusa zangu ziwe tamu zaidi. Naendelea kupika hapo mpaka maji yote yakauke kwenye nyama na iive vizuri. Baadaye naweka nakamulia limao kidogo tu, sio sana. Usiweke ringi au kama vipi usiweke kabisa, lakini mimi naweka kidogo kuongeza ladha kwenye nyama yangu na sambusa. Nimeweka kitunguu saumu, nimeweka unga wa giligilani pamoja na unga wa binzari nyembamba kwa ajili ya kuleta harufu nzuri kwenye sambusa. Hapo naweka vitunguu nilivyovikata hivyo pamoja na karoti niliyoisaga. Vitunguu nimekata vidogo vidogo na karoti nimesaga kwa ajili ya kuongeza ladha zaidi kwenye sambusa za nyama. Nimepika hapo mpaka maji yamekauka kwenye nyama kama unavyoona, na sasa naweka majani ya giligilani au kotimili, lakini sio lazima, unaweza usiweke.
Hapa nimeokoa nyama yangu ipo tayari kwa ajili ya kufunga kwenye sambusa. Hapo ni inapoa. Na sasa twende tukafunge sambusa. Manda nimeshazitengeneza, na jinsi ya kutengeneza manda za sambusa linki ipo kwenye description box. Hapo nafunga sambusa zangu za nyama. Najaza nyama kwenye manda ya sambusa na kisha nafunga sambusa zangu kama hivi. Na video jinsi ya kutengeneza sambusa za nyama zote zipo kwenye description box kwa maelezo zaidi. Nilifunga sambusa zote kama hivi, na sasa twende tukachome sambusa za nyama. Kwa kawaida huwa nachoma sambusa kwenye mafuta ya uvuguvugu, kwa sababu sichomi kwenye mafuta yaliyopata moto sana. Sipendi zile sambusa zenye vipele vipele. Mimi napenda ziwe za kawaida, ndio maana napika kwenye moto wa kawaida, baadaye naenda naongeza moto kama hivi. Napika upande mmoja, zikipata rangi nageuza upande mwingine, zikipata rangi nageuza upande mwingine kama hivi. Na nikisha ridhika na rangi, basi nazitoa kwenye mafuta, kwa sababu hazitaji kukaa sana zikanyonya mafuta, nyama imeshaiva tayari. Basi mimi sambusa zangu zilivyokuwa hivyo, nimezitoa kwenye mafuta. Nilikuwa pia na gimbi au magimbi, kwa hiyo nimekatakata hapo, nikaweka kwenye sufuria, nikaweka chumvi pamoja na maji, kisha nikaenda kuchemsha magimbi yangu mpaka yalipoiva kama hivi. Na sasa twende tukaandae chapati. Nimechukua unga ngano, nimeweka chumvi, nimeweka sukari kidogo, nikaweka na maziwa ya unga, nikachanganya, nikaweka mafuta ya kupikia, unaweza ukatumia siagi, alafu nikakanda ngano kwa ajili ya chapati. Kisha nikaja kusukuma au kukunja kwa hatua za mwanzo. Nikasukuma hapo kukunja. Unaweza ukakunja mikunjo mbalimbali, na video zinaonyesha jinsi ya kukunja mikunjo mbalimbali ya chapati na jinsi ya kupika chapati nzuri laini. Baadaye nikasukuma chapati zangu, nikaja kuchoma kwenye pan kama hivyo. Nimeweka bila mafuta upande mmoja, baadaye nikageuza upande mwingine, baadaye nikatia mafuta na kuanza kuchoma chapati yangu. Nimepika hapo upande mmoja na mafuta, baadaye nikageuza upande mwingine pia nikapika na mafuta, na chapati zote nilifanya hivyo na zikawa tayari. Na sasa tuandae vitumbua. Huu ni mchele ambao nimeuloweka kwa masaa 6, nikatia sukari, nimeweka mchele kwenye blender, nikatia sukari, nikaweka iriki, nimeweka na chumvi kidogo, kaweka na hamira. Baadaye nikaweka maji kidogo, unaweza kutumia tui la nazi au maziwa. Kisha nikasaga mchanganyiko huo wote, nikapata levu kama hiyo. Na sasa nauacha uumuke uwe mara mbili ya hivi kabla ya kuchoma vitumbua. Hapo ulikuwa umeshaumuka na nilienda kuchoma vitumbua kwenye jiko la mkaa. Nimeweka pan, nikaweka mafuta kwenye kila kiduara cha vitumbua, kisha nikaanza kuweka ile rojo ya mchele wa vitumbua. Na ulipoanza kuiva au vilipoanza kuiva upande mmoja vitumbua, na nikavigeuza upande wa pili. Nilipika hivyo vitumbua vyote. Video jinsi ya kupika vitumbua pia ipo. Lakini pia nilikuwa na mayai ya kuchemsha, niliatia kwenye sufuria kwa ajili ya kwenda kuchemsha, na vitu vyangu vyote vikawa vipo tayari. Na hapa napanga kwenye kisinia. Hizo ni chapati, hayo ni maandazi, hizo ni bagia au bajia, hizo ni karimati. Pia nilikuwa na skonzi zile, nikaona ndo niziweke kati hapa, chapati niweke huku pembeni. Hizo ni kachori. Kuhusu vitafunwa vinavyotumia ngano, nimetumia jumla ya ngano kilo 1.5 kutengeneza chapati, maandazi, kalimati, skonzi pamoja na manda za sambusa. Hizo ni sambusa za nyama. Hayo ni mayai ya kuchemsha na nilitumia mayai ya kuku wa kienyeji. Na hayo ni magimbi. Pia nikamalizia na vitumbua. Vitumbua vilikuwa vingi sana, nimeona sahani yangu ndogo lakini nimeviweka hivi vitatu. Mpaka hapo kisinia chetu cha vitafunwa kipo tayari. Kimejaa vitafuno vizuri vya gharama nafuu na ni vitamu sana sana. Video za hivi vitafunwa vyote jinsi ya kupika kwa maelezo zaidi, video zote nitaweka hapo chini, link nitaweka hapo chini kwenye description box. Utaweza kuangalia basi jinsi ya kupika kila kitu kwa undani zaidi. Kama unavyoona hapo, kisinia changu kinapendeza na kilikuwa kitamu. Kila kitu au kila kitafunwa kilikuwa kina ladha nzuri na ni gharama nafuu. Kama ni mgeni hapa, nikukumbushe usiache kusubscribe kwa ajili ya kuangalia video nyingine nyingi za mapishi hapa hapa jikoni kwa Mama Swaumu. Unaweza ukaandaa kisinia hichi na ukaenjoy na familia yako. Pia tulikuwa tuna maharage kwa ajili ya kulia chapati, maandazi na vitafuno vingine vinavyoendana hapa. Basi nikaweka hapo kwa ajili ya kula na familia. Unaweza ukafanya hivi siku moja moja kuisurprise familia yako. Mimi familia yangu ilifurahi sana na tulienjoy sana hiki kisinia cha vitafunwa. Hapo kila mmoja anachukua kile kitafunwa anachokipenda, anaanza nacho. Kufanya hivi hata wale ambao hawapendi labda kitafunwa fulani, anakuwa yupo uhuru na anafurahi kula kitafuna au kitafunwa anachokipenda. Basi mimi na familia yangu tulienjoy sana. Ni matumaini yangu umependa. Kama umependa usisahau kulike, kucomment, kushare na wengine, kusubscribe kwa ajili ya kupata video zangu nyingi za mapishi hapa hapa jikoni kwa Mama Swaumu. Kusubscribe kunafanya kila nikiposti video yoyote upewe taarifa na unaweza ukawa wa kwanza au ukaangalia video yangu yoyote ya mapishi nitakayo iposti. Hadi wakati mwingine, asante kwa kuangalia. Kwa heri.